Watu wenye ualbino manispaa ya Morogoro ambao wamepata ruzuku kutoka shirika la ADRA kupitia chama cha watu wenye ualbino Tanzania TAS Morogoro wameshauriwa kujiunga katika vikundi ili halmashauri ya manispaa ya Morogoro iweze kuwaongezea mtaji.
Ushauri huu umetolewa na Meya wa manispaa ya Morogoro Mheshimiwa Pascal Kihanga wakati wa hafla kuwakabidhi ruzuku hiyo watu 19 ambayo maandiko yao yalipita katika mradi wa ajira na ujasiriamali kwa watu wenye ualbino ambao unafanyika mkoa wa Morogoro na Dodoma. Mheshimiwa Kihanga amewashauri Tas Morogoro kuwasimamia watu hao ili waweze kufanikisha vigezo na masharti, ambapo ameagiza idara ya maendeleo kuwafikiria watu hao kwanza wakati wa awamu ijayo ya utoaji wa mikopo ya halmashauri.
Faraja ya waliotoa fedha ni wanatamani kuja siku nyingine wakiona waone zile fedha zipo bado zinazunguka na wao wanaendelea kuishi. Kwa hiyo kwa upande wa manispaa nimeshamwelekeza afisa maendeleo ya jamii kwamba hawa wakiungana wapewe nafasi ya kwanza ya kupewa mikopo, kwa sababu tayari wana msaada ambao wameshaupata, waende wakawajazie ili angalau tuone biashara wanayofanya inatija, sio waishie kwenye biashara ndogo za kuuza mkaa. Kuuza mkaa kwa vyovyote vile fedha zile zitapotea, lakini tukiwasimamia vizuri kama sisi manispaa tukishirikiana na kiongozi wao mwenyekiti wa TAS, na uhakika watakwenda vizuri sana.
Kwa upande wake, Dennis Masaka ambaye ni afisa mipango ya ADRA amesema kuwa mradi huo ni zao la mradi wa uchunguzi wa saratani ya ngozi kwa watu wenye ualbino na wakaona kuna haja kuwasaidia ili kujiwezesha kiuchumi, huku mwenyekiti wa Tas Morogoro Hassan Mikazi akisema kuwa wao kazi yao kubwa ni kuwafungulia fursa watu wenye ualbino kuweza kufanikisha malengo yao.
Tuliweza kutambua kwamba kuna mahitaji mengine ya watu wenye ualbino, kwa kwamba kuona tu kutambua ngozi na kuwapatia lotion haikuwa inatosha. Tukakumbuka kwamba ukimwezesha mtu mwenyewe akaweza kujikwamua mwenyewe, anaweza kununua hata ile lotion hata inapokuwa imekwisha. Lakini kila siku ukimpa, kuna siku mfadhili atakuwa hana uwezo wa kuwapa. Lakini tukaona kwamba ukimwezesha mtu binafsi anaweza leo na kesho kutwa shirika linapokuwa alipo, yeye anaweza kufanya nini, kuendelea na maisha yakaendelea pamoja.
Na hiki ambacho kimetolewa leo ni sehemu ya kuwafungulia fursa watu wenye ualbino. Kwa mimi kama mwenyekiti wa TAS, kazi yangu kubwa ni kusimamia miongozo ambayo ipo imeandaliwa na serikali, lakini vile vile kuwaunganisha sasa watu wenye ualbino ili kuweza kufahamu kwamba halmashauri kumetengwa kiasi gani ili wao waweze sasa kuweza kuomba kama walivyojengewa uwezo na wataalamu wetu, lakini vile vile serikali kupitia idara ya maendeleo ya jamii na
Nao wanufaika wa ruzuku hiyo wameishukuru TAS na ADRA kwa kuwawezesha kuendeleza mitaji yao ya kibiashara.
Hela hii tuliyopewa inabidi tukae chini na wenzetu wale wenye vikundi, tupange tufanye biashara yenye maana ya kutusaidia sisi walemavu. Shukuru kwa jambo hilo kutufanyia katika Morogoro hii, kwa sababu haijatokea. Mungu akusaidie aliyotuunganisha ADRA.
Tukiwa kama maalbino ndo jambo la kwanza ndani ya mkoa wa Morogoro likiunganishwa ADRA na TASI mkoa kwa Hassan Mikazi. Mwenyezi Mungu amuongezee fikra zaidi.
Watu wenye ualbino 19 manispaa ya Morogoro wamenufaika na ruzuku hiyo ya zaidi ya shilingi milioni 6, ambapo wamepatiwa kiasi cha shilingi 200,000 hadi 400,000 kwa mtu mmoja. Rebecca William, Abudi TV.